Yetu na Baba yetu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli yote yanapatikana kwako, nasi Mungu tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi, hasa wakati huu tunapoenda kutafakari neno lako la uzima. Naomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe ili tuweze kuelewa e Bwana neno hili ambalo unasema pamoja nasi, liweze kudumu katika maisha yetu na liweze kuzalia matunda wewe, na hata sisi Bwana tukapokee baraka zako kwa kupitia neno lako hili. Nikienda kinyume kabisa na ila za ule mwovu shetani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaalika uwepo wako na nguvu zako zitufunike Bwana, tuweze kukuona katikati ya kila jambo ambalo Mungu tunakutana nalo. Sante kwa ajili ya mwaka 2024. Sante kwa kuwa Bwana tunaona neema yako ikitulinda na kutuhifadhi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari ule wa 10 hadi ule wa 17. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi ule mstari wa 17. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Basi ndugu nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimehadithiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu aseme mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikubatiza mtu kwenu ila Kristo na Gayo, mtu asije akasema kwamba nilibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefano. Zaidi ya hayo, sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Amen. Naomba mkae wapendwa. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametupa muda huu, ametupa siku njema, ametupa wakati huu kwa ajili ya kutafakari neno lake la uzima katika maisha yetu. Kichwa ambacho tumepewa ambacho kinatuongoza wiki hii kinasema, wabatizwao ndio wana wa Mungu. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Neno hili ambalo tumelisoma ni maneno ambayo yanaagizwa kwetu, maana neno la Mungu ni jana, leo na hata milele, kujenga umoja wa Kristo katika ulimwengu wa roho, kujenga umoja wa Kristo katika ulimwengu wa roho. Paulo anawasihi, anazungumza na kusema kwamba je, kila mtu akisema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo, je, mimi nilisulubishwa pamoja na Kristo? Kwa maneno mengine anataka kusema kwamba watu wote ni wa Kristo peke yake, hakuna mtu ambaye ni nje ya Kristo. Wakati mwingine tunapotea tunapobeba watu badala ya kumbeba Mungu ndani yetu. Kuna watu wanaamini watu, kuna watu wanaamini watumishi tu, lakini hawamwamini Mungu. Kuna watu wanaamini vitu, lakini hawamwamini Mungu. Hicho ndicho ambacho Paulo anajaribu kukisema hapa. Siku moja nilipita pale stendi ndogo, kuna mama mmoja amepanga biashara yake tu fulani. Nilikuwa nimesimama zangu tu ninasubiri, kuna mtu nilikuwa namsubiri. Nikamuona amefika amepanga vitu vizuri kabisa, Alafu akachukua futo akazunguka mara tatu, ananyunyuzia. Akachukua mafuta akazunguka mara tatu, akachukua maji akazunguka mara tatu. Sasa nikawaza, hii ni hirizi au ni maombi? Kuna namna ambavyo watu wanashindwa kujua nguvu ya Mungu inatoka wapi. Watu hawaombi, watu wanatumia vitu kama hirizi. Na hapa Paulo anasema ya kwamba wale ambao wanamwamini Kristo wamwamini Kristo. Kila mtu akiamini cha kwake, je, alisulubishwa pamoja na Kristo? Basi na sisi tuseme tuache kuamini watu na vitu, tumwamini Kristo Yesu aliye hai, aliyetufia msalabani, akakomboa maisha yetu na mateso na mauti na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Unapobatizwa unavalishwa utu upya ndani yako. Utu wa zamani unaondolewa. Kwa hiyo unapovaa utu upya ndani yako, unatembea katika upya wa Kristo. Na pale ndipo ambapo kichwa hiki kinatimia anaposema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Maana unageuzwa na kufanywa kuwa mwana wa Mungu. Unaondoka kula ambapo watu wote tupo. Watu wote wanapozaliwa ni watu wa Mungu, lakini sio watoto wa Mungu. Wanafanyika kuwa watoto wa Mungu pale ambapo wanazaliwa mara ya pili. Unapobatizwa ndipo ambapo unapokea wokovu, na unatakiwa uamini kutembea katika huo wokovu. Anayekiri na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapobatizwa na tunapokuja kukiri kwa vinywa vyetu, kwa sisi tunapokuja kukiri kwa vinywa vyetu, tunapopokea kipaimara, tunamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Tunajitoa kwa Mungu, tunakiri na kuthibitisha ubatizo wetu pale tunavaa wokovu wa Kristo. Sasa tunatakiwa tujifunze kutembea katika ule wokovu wa Kristo ambao tunaupokea. Ukisoma neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 28 mstari wa 18 hadi ule wa 20, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu Kristo anatoa agizo ya kwamba ili mtu aweze kufanywa kuwa mwanafunzi wake anapaswa kubatizwa. Kwa hiyo anaagiza, anasema, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huku mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa maneno mengine, kuwafundisha wokovu wa Kristo, kuwafundisha neno la Mungu, kuwafundisha ukweli wa Kristo, kutembea katika kweli, kusimama katika imani wanaobatizwa nayo. Haleluya! Ni agizo kwa ili uweze kuwa mwana wa Mungu, ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, unapita kwenye ubatizo. Na anasema, nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake Yesu Kristo hatamwacha huyu mtu, ataendelea kubaki kwake, atafanya makao kwake, atatembea naye, atakuwa na yeye hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unapobatizwa unaingizwa katika agano, agano la kwako na Mungu la kuweza kuingizwa katika wanafunzi wa Kristo na kuweza kufanyika kuwa mwana na kuweza kuondoka kwenye utumwa wa dhambi, mateso na dunia. Haleluya. Wagalatia 3:26, kitabu kile cha Wagalatia ule mlango wa 3 na ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Galatia mlango ule wa 3 mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi, mstari wa 27, ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo unapobatizwa katika Kristo unamvaa Kristo ndani yako, unavaa uungu wa Kristo ndani yako, unavaa utu mpya ndani yako, unafanyika kuwa mwana wa Mungu unapobatizwa. Na ndio maana anasema wabatizwao ndio wana wa Mungu. Haleluya! Na ndio maana tunashauriwa ili tuweze kujipatanisha na Kristo katika ulimwengu wa roho, kujenga uhusiano wa karibu na Mungu, kuweza kujiweka kwenye nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu, lakini pia kumvaa Kristo ndani yetu ili tuweze kutembea naye. Tuwabatize watoto wetu mapema na sisi tuingie katika ubatizo ili tuweze kumpata Kristo katika maisha yetu. Kuna watu wanaacha watoto mpaka wanafika umri mkubwa. Kuna msiba mmoja uliniuma sana. Huu msiba alifariki mtoto wa miaka 7. Na mnafahamu kwamba mtu anapofariki akiwa hajabatizwa bado liturujia yetu imenyamaza kwamba tunafanya nini. Kwa hiyo yule mtoto msalaba ulishushwa alafu ukafunikwa, au wakati mwingine unatakiwa usiulete kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe hujawekewa ishara ya msalaba ya ukombozi. Kwa hiyo huna huo msalaba ambao unawekewa nao kama nguvu yako ya ufufuo. Kwa yule mtoto akazikwa, msalaba ukashushwa, ikafunikwa. Kabisa nikawa najiuliza, huyu mtoto mwenye kosa ni mzazi wake? Kwa sababu mzazi miaka 7 ulikuwa unategemea nini? Wapendwa katika Bwana, wabatizwao ndio wana wa Mungu. Tujitahidi. Neno la Mungu tunasikia linasema ya kwamba wale waliobatizwa wanamvaa Kristo, wanapewa uwezo wa kumvaa Kristo. Hebu tujitahidi tuweze kupokea hiyo imani, tuweze kubatizwa, tubatize watoto wetu mapema, wamvae Kristo, watembee naye katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ukitazama unaona makosa ni ya mzazi, lakini mtoto kashafariki, lakini ameondoka kama alivyo. Kwa nini? Kwa sababu mzazi alikuwa hataki kurudi kundini, hataki kutengeneza maisha yake, hataki kufunga ndoa, hataki kushiriki ibada, hataki ushirikiano na kanisa. Kwa hiyo anachenga chenga tu, kwa hiyo unashangaa siku zinaenda tu, alafu mwisho wa siku mtoto anaingia katika adhabu ambayo siyo ya kwake. Unapokuwa mwana wa Mungu, unapokuwa mwana wa Mungu kwa njia ya ubatizo, unapata kutambulika hata mbele za Mungu. Yesu Kristo akikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yake, maana yake ni baba na mtoto. Unaweza kuzungumza naye, unaweza kuongea naye, unaweza kupokea majibu kutoka kwake, maana unayo hiyo nafasi, maana tayari umemvaa na unatembea naye. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3:1. Waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 3 mstari ule wa kwanza. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Anasema ni wema wa namna gani, ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Huu ni upendo, hii ni baraka, hii ni neema. Mungu anamtoa mwana wake wa pekee ili afe msalabani.
Wana wake. Ametufanya kuitwa wana wake, watoto wake, kupitia aliyekuwa mwana wake wa pekee. Ni pendo la namna gani? Haleluya. Huku duniani tu sisi wanadamu watu wanashindwa kubeba huo upendo wa kumwita mtoto wa ndugu yake, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu, amtunze vizuri, amlee vizuri, ajue ni mwanaye. Unashindwa kabisa, lakini Mungu ametufanya wote kabisa bila kubagua mzuri na mbaya, mwenye dhambi na mwenye nini. Wewe ukimkimbilia anakupokea, ukimfuata anakupokea, ukimkaribia anakupokea. Anasema mlango uko wazi, anaibisha hodi, aje aingie awe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni pendo la namna gani? Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana huo mlango wa 3 mstari ule wa 2, ukiendelea kusoma huo waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 2, anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa mtakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Hiyo ni faida ya kukubali kuitwa mwana wa Mungu, ya kukubali kumvaa Kristo ndani yako, ya kukubali kuwa mwana wa Mungu, ya kwamba iko siku atakavyodhihirishwa tutafanana naye, tutaenda kurithi kiti cha enzi, tutakaa mkono wa kuume wa Mungu, tutashangilia na kufurahia, maana ndiko ambako ametuandalia, ndiko ambako amekaa kutusubiria, ndiko ambako ameenda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 3:5 hadi 9. Yohana Mtakatifu 3:5 hadi 9. Neno la Mungu linasema hivi. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akajibu, amin amin nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma pendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu asipozaliwa kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu kamwe. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tunazaliwa kwa mwili, tunakuja duniani na tunaendelea kutembea katika mwili. Tunapobatizwa tunazaliwa katika roho, na tunapokiri ule ubatizo tunaobatizwa nao tunazaliwa upya katika roho. Na hapo ndipo ambapo anasema asiyefanya hivyo hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na ukija kwenye neno tulilosoma la waraka, kitabu cha Injili ya Marko mlango ule wa 16, anasema abatizwaye na atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kuwa wana wa Kristo ni lazima tuzaliwe mara ya pili katika roho. Ni lazima tuvae utu wa Kristo. Ni lazima tuvae Kristo ndani yetu kupitia ubatizo ili tuweze kuwa wana wa Mungu na tuweze kufurahia maisha haya ambayo Yesu Kristo mwenyewe ametuletea. Warumi 8:16 hadi 17. Warumi 8:16 hadi 17. Kitabu cha Warumi ule mlango wa 8 Mstari ule wa 16 hadi ule 17, neno la Mungu linasema hivi. Warumi 8:16 na 17 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Unapokuwa mwana wa Mungu, unapokuwa mwana wa Mungu, basi unakuwa mrithi katika ufalme wa Mungu pamoja na Kristo. Mungu atusaidie ili tuweze kukaa katika wokovu aliotuletea kupitia Yesu Kristo, na siku moja basi tukakutane katika kiti kile cha enzi. Amen. Neno la Mungu takasa lililo ambalo moto na panga haviwezi kuliishi. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Simame tuombe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, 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 nakuhitaji vivyo hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia. Shukuru Mungu kwa neema yake aliyokupa siku ya leo. Mwambie Mungu asante. Shukuru Mungu kwa sadaka ambazo pia atakupa neema ya kumtolea siku ya leo, maana pia kuweza kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari, moyo wa kupenda ni neema pia. Mwambie Mungu asante kwa sadaka pia utakayomtolea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa muda uliotupa tena. Tunarudisha sifa, heshima, shukrani kwako. Hata kuwepo mahali hapa Mungu ni Ebeneza, ni kila kitu Bwana ambayo Mungu umetujalia ni Ebeneza. Wako watu ambao walitamani leo wawe hapa, lakini usiku wa leo wameondoka, wamekata maisha ya hapa duniani. Wengine wamepata ajali, wengine wamezimishwa kibinadamu, wengine Mungu amemaliza muda wao kihalali, lakini sisi tupo Bwana, umeendelea kututunza na kutuleta nyumbani mwako kukuabudu na kukutumikia. Tunarudisha sifa, heshima kwako na shukrani mbele yako Bwana. Asante kwa kuwa umenena nasi kuhusu kuwa wana wako.
Ambao unaweza kutujaza roho za shukrani Bwana. Oh, umetuepusha na hatari zote, umetuepusha na balaa, umetuepusha na mikosi, umetuepusha na laana, umetuepusha na ajali, umetuepusha na mauti, magonjwa na mateso ya paralaizi, magonjwa ya kulala vitandani. Yesu umetuepusha kwa wiki nzima Bwana, na sasa unatupa tena wiki nyingine katika mwaka 2024. Hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni kila kitu, hakika wewe ni Ebeneza. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakutukuza, na tunapojiandaa Bwana kwa kutolea sadaka zetu, tunaomba uzipokee, tunaomba uzitakabali, tunaomba uzikubali Bwana, ili zikalete majibu katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkae wapendwa. Haleluya. Basi taimba wimbo wa namba 405. Ile familia imeomba kumshukuru Mungu atasogea huku mbele pamoja na wote waliojiandaa kwa fungu la kumi. Ile familia iliomba kumshukuru Mungu watasogea huku mbele pamoja na wote waliojiandaa kwa fungu la kumi, shukrani ya siri, malimbuko, wote mtasogea kwa pamoja. Familia iliomba kumshukuru Mungu, waliojiandaa kwa fungu la kumi, shukrani ya siri na malimbuko, wote kwa pamoja mtasogea huku mbele. 405 mbele naendelea. Mbeleni ninazidi kutembea, maombi yasikie. E Bwana, e Bwana, unipandishe Bwana, kwa imani, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, unipandishe Bwana, kwa imani nisimame, nipande, e Bwana, e Bwana, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Talisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 55 mstari wa 8 hadi ule wa 13. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa Changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa watoto wako waliosimama mbele ya madhabahu hii. Wako ambao wanakutolea shukrani kwa mambo makuu uliyowatendea katika maisha yao. Wako ambao Bwana mbingu na nchi wamesimama kwa mafungu ya kumi. Wako ambao Mungu ana shukrani za ndani za mioyo yao. Wako ambao wamebeba malimbuko ya vitu ulivyowapa vipya katika maisha ya e Bwana Mungu, ninakuomba Mungu ukapokee sadaka hizi, ukazidi kuwainua e Bwana kila inapoitwa leo, ukazidi kuachilia ulinzi wako katika nyumba zao, biashara zao, kazi zao, kwa watoto wao, na kila watakachofanya kikae baraka Bwana, ikiwatenga na roho za magonjwa ya kila namna, ikiwatenga na mauti, ikiwatenga na roho za ajali, ikiwatenga na maroho yote ya kunenewa mabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wafunika katika mikono yako iliyo salama. Ninakuomba Bwana ukaipokee sadaka yao, maana wapendezwa na moyo wa shukrani, wapendezwa na kweli iliyo ndani, wapendezwa na kweli ya moyo, wapendezwa e Bwana dhabihu ya shukrani. Nami Mungu na dhabihu mikononi mwako, ninakuomba Bwana ukawapokee wao, alafu ukapokee sadaka ya mioyo yao ambayo Mungu anaileta mbele ya kiti chako cha enzi. Usiwapungukie Bwana hata wakati mmoja, na watenga na laana zako, na watenga na mambo yote ya kuwafuatilia mabaya, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ubeti wa pili wanapotoa wimbo wa namba 405, ule ubeti wa pili.